Kuna maisha unaishi sasa, si wewe ulikosa, si baba yako alikosa, lakini vizazi vya nyuma viliingia mikataba ya damu. Matokeo yake leo mtu anapata shida, si kwamba ni yeye alikosa, hapana. Mfano mzuri nikwambie, mwanamke ukienda leba, mimi nimeenda leba mara 5, najua lazima uzae kwa uchungu.
Yes.
Lakini alikosa mwanadamu mmoja tu, Adamu na Hawa. Bwana akasema mwanamke atazaa kwa uchungu.
Ndio.
Haijalishi umeokoka, haijalishi umepata maji mengi, haijalishi wewe ni bishop, haijalishi wewe ni nani, unazaa kwa uchungu.
Ndio.
Nikuulize swali, je, wewe ulikula matunda bustani ya Eden?
Hapana. Yes.
Haleluya.
Ndio.
Adamu alitengua agano na Mungu. Mwanamke akatamkiwa uchungu. Nimeokoka, umeokoka. Ukienda leba mambo ni yale yale, tindo ni ule ule, lakini sikula tunda mimi, wewe ukula tunda wewe.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Mwanamke, mwanamume akaambiwa atakula kwa jasho.
Ndio.
Mwanamume huyo hakula tunda la bustani ya Edeni, lakini mpaka leo wanaume wanatoa jasho kwa ajili ya familia, wanahangaika, anafanya biashara, anafanya kazi mchana na usiku kwa ajili ya familia, jasho linamtoka.
Ndio. Ndio.
Nikuulize swali, wewe mwanamume unanisikia, unaisikia sauti hii, je, na wewe ulikula tunda bustani ya Eden?
Hapana.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Yes. Ndio.
Pigie Bwana makofi anayostahili.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes.